Tuko katika kuelezea salatul istisqai, na imekuja katika Qur'ani, wa idh istasqa Musa liqaumi. Nabii Allah Musa pia watu wake walitaka mvua, na mvua ni moja katika alama za rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia mvua huja pia katika alama za hasira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio kaona Mtume swalla sallam alikuwa akiomba Allahumma ja'alha suqya rahma wala taj'alha suqya adhabin au niqma. Na mvua ina sababu ya kuipoteza. Asli ardhi haitakiwi ikae, ila lazima kuje muda ipate mvua, lakini kuna mambo husababisha mvua ikakosekana. Watu wa kiserikali wao huangalia kwambia ni miti, kukata miti, lakini si ukweli. Si kukata miti ndiyo sababu ya msingi ya kufanya mvua isinyeshe. Kongo hukatwa mno miti, hukatwa mno mbao. Ule Amazon forest hukatwa mno miti na kukatwa mbao. Hakuna hata siku moja kuna ukame wa miti, na hakuna hata siku moja kuna ukame wa mvua. Hushuka mai jari moya. Mvua hupotea kwa madhambi, dhulma, unyanyasaji, rushwa, kula haki za watu, kukataza zaka, kutotekeleza zaka. Walam yamna'u zakata amwalihim. Mtume swalla sallam asema wala watu hawatokataza kutoa zaka itakiwavo ipasavo na kufikisha sehemu inapostahiki, illa ukhidhu bisinina au muni'u alqatra, watakatazwa hata tone la maji lisiteremke. Kwa hiyo ukiona mvua imechelewa, jua kuna watu hawajatekeleza zaka ipasavo. Saa ingine watu hutoa zaka lakini wakatoa watakavo, sio itakiwavo. Na katika Waislamu niwaambie ukweli, lakini ukweli hunu kila mmoja tutukue ni wangu mimi na wewe tukua ni wako wewe. Usimpimie mtu, jipimie mwenyewe. Mambo yanayokubehenesha, unajua kubehenesha, ukawa mbeheneko, yani wewe mambo yako mara usikia umepata hasara huku, mara umepata hasara huku, mara umepigwa dharba huku, mara kumechomeka huku. Mambo mawili ya msingi, sababu mbili ndo Waislamu mali yao hutasikia hutaifishika. Ya kwanza, kutotekeleza zaka ipasavyo. Haiwezekani wala haikubaliki mtu atoe zaka kwa namna alivyopangiwa na sharia, alafu mali yake yapate hasara. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema, thalathatun ahlifu alayhinna, mambo matatu mimi nayapia yamini. Yani kama huniamini mimi kuwa ni mtume, basi amini kuwa mimi nimeapa kwa Mwenyezi Mungu. Chukua hili yamini langu kwa umuhimu wa haya maelezo nitakayokuelezea matatu. Mtume swalla sallam atuambia. Jambo la kwanza akatwambia, ma nakasa malun min sadaqatin, mali hayawezi kuingia hasara, mali hayawezi kushikwa, mali hayawezi kuchomeka ikiwa yatolewa zaka sawa sawa. Mwanzo ukisikia godauni yako imechomeka, ukisikia gari lako limewaka moto, ukisikia duka lako limeingiliwa likaibiwa, usiangalie Dirisha gani wizi wameingia, angalia ni upungufu gani katika zaka hukutimiza. Ma nakasa malum min sadaqati, bal riwaya nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam sema bal tazdad, bal tazdad, bal tazdad. Haiwezekani Mtume aseme hayapungui mali yanayotolewa insurance ya zaka. Kwa nini Waislamu utasikia wana mali huchomeka, wana mali huibiwa, wana mali? Kitu cha kwanza, zaka hazitekelezwi itakiwavyo. Kitu cha pili kinaotaifisha mali ya Kiislamu ni muamala wa riba. Muamala wa riba. Riba ndio inaobehenesha mali ya Waislamu. Lao Waislamu watajitenga, watajiepusha na kutaka faida za haraka haraka, faida za reja reja, faida za bwerere bure bure kwa kutukua riba, mali yao yangekuwa hayaibwi wala hayapotei. Sasa siku hizi zimekithiri mivua kukosekana, ima mvua kuwa haupatikani au maji yamekwenda deep, visima vimekauka, au maji yamebadilika yamekuwa chumvi, kama hali tulionayo Mombasa. Maji yako lakini yatokayo ni chumvi. Tufanye nini? Tuswali swala ya istisqa. Tulikuwa na maji ya visima haya jambo, hata kurabu ukimwekea hayataki. Kwambia kama umeniwekea haya, fadhali kanwe pwani. Yale ya pwani hayana harufu mbaya, manake haya maji ya chumvi yakiwa ya kisima huwa yana harufu mbaya zaidi kuliko yale ya pwani. Wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walikuja kwa Mtume wakashtakia, ya Rasulullah, ardhi zimekauka, wanyama hufizana kwa chaka, tuombee na sisi tupate mvua. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaagiza mimbari ikapelekwa kwenye musalla, kisha akaita watu, si nyinyi mmeshtakia ardhi imekuwa kavu, makulima hakuna, maji yamekosekana. Akawaahidi siku fulani basi tutakuja kuswali swala ya kuomba mvua. Wakaja wakaswali na yalikaririka haya. Wakati mmoja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akihutubu katika mimbari, akaingia bwana akamwambia, na Mtume yuko kwenye mimbar sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, halakati albahaim, wanyama wameangamia, jaffat al-ard, ukame umeingia, fad'u lana, tuombee. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaombea, sema hawakutoka msikitini ila waona mawingu kila mahala yakusanyika, ikashuka, kukashuka mai ya kisawa sawa. Mpaka juma iliyopita yule bwana akarudi tena akamwambia, Rasulullah, hakuna ndia, barabara hazipitiki kwa maji. Sasa wanyama umekuwa utukuliwa na maji. Mtume swalla sallam akaomba tena, Allahumma hawalaina wala alaina. Kwa hiyo tukasuniwa tuswali wakati tunapokuwa tumeona haja, swala ya kuomba mvua. Na hii ni swala ya kuomba mvua yaswaliwa kama swala ya Idi, kwa takbira vile vile 7 na takbira 5 raka ya pili, kisha kuna na khutba hutolewa. Lakini imekuja namna mbili, imekuja Mtume alihutubu kisha akaswali, na imekuja Mtume aliswali kisha akahutubu. Kila alhalataini sahih. Msiende mahala kwingine usema wewe mbona hii ni mpya hii. Yawezekana akahutubu kama Ijumaa kisha akaswali, naweza akaswali kisha akafanya nini?
Fi riwaya khataba thumma salla, wa fi riwaya salla thumma khatab. Lakini ni uzuri tukitaka kuswali swala ya kuomba mvua tupeane siku, na ni uzuri watu wafunge kabla ile swala ya kuomba mvua. Ikiwa watu wana kiongozi wa Kiislamu wanamkubali kama huyu ni kiongozi wa Kiislamu, sio kiongozi wa kuteuliwa na serikali, ni kiongozi wa kuteuliwa na nani? Waislamu. Tatizo kama sisi Kenya hatuna kiongozi alioteuliwa na Waislamu, tunao viongozi wa Kiislamu walioteuliwa na serikali, na serikali si ya Kiislamu. Sasa twawaheshimu tu kwamba serikali imewaheshimu na sisi twawaheshimu, lakini je, hawa ndio wakusudi wao viongozi wa Kiislamu? La, kiongozi wa Kiislamu ni ule Waislamu ijtamau alaihi, wamekubali kwamba huyu ndiye kiongozi wetu, huyu kila azungumziacho azungumzia maslahi ya Uislamu na Waislamu kabla kujizungumzia maslahi yake yeye. Ni sunna tufunge siku tatu, na ni sunna iswaliwe nje ya mji, ni bora kuswaliwa nje ya mji, na ni uzuri tutoke bibadhlatin, kwa nguo za kizamani zamani, tusivae nguo mpya. Bibadhlati takhashu'i ma'a rutta'in wa ruka'in wa rudha'in, na vitu vitatu vitue navyo: wale wazee walorukuu, vizere, manake wale vizee ambao tayari wameshafanya nini, washapeta kwa umri, kwa sababu wale nyoyo zao huwa safi sana, wakimwelekea Mungu subo. Usidharau wazee, ukiona wazee waambie tilia na mimi dua. Mmoja alimwona mzee ameinama namna hii, akamwambia mzee, hono uta umenunua bei gani? Uta ujua ule wa mshale. Sasa ule mzee si ameinama, amekuwa kama ule wa kurushia mshale. Akamwambia muombe Mungu tu akupe umri, utaupata bure, haununuliwi huo. Marukain warutain, na wanyama pia twende nao, ili Mungu kama ametuona sisi hatustahiki, basi atuteremshe mvua kwa sababu ya nani? Ya wanyama. Warullain, na wale watoto wanaonyonyeshwa. Katika hadithi, laula albahaimu rutta washuyukhu rukka wasibyanu rudha lasubba alaikum aladhabu sabba, lau si wazee na vile vitoto vidogo vinaonyonya na wanyama, basi adhabu ingetuteremkia kila siku. Lakini Mungu huturahamu kupitia hivi vitu vitatu: wanyama. Wewe umeona paka ukampiga, jua Mungu kurahamu kwa ajili ya yeye. Wewe umeona punda, umeona ujibwa ukampiga, mrahamu. Na watoto vichanga vile, wale ndio sababu ya sisi kurehemewa na watu wazima wazee. Ama sisi vijana au nyinyi Gen Z hamuna lolote kwa Mungu, mwarehemewa na hao wazee, usijitie hamnazo. Mungu arahamu binadamu kupitia wazee. Wanaitwaje kizungu? Millennium au wazee hawana aina, walionao Gen Z tu vijana. Haya, uzuri hawakuwa na aina la kizungu halina maana. Kwa hiyo baada ya kufunga siku tatu ndo twatoka twenda tukaswali. Je, tukitaka kwenda kuomba na wasokuwa Waislamu na wao wakasema na sisi tuta kwenda, ambia mkiwa mnataka kwenda nendeni kivyenu, lakini hatutowaruhusu washirikiane na sisi. Hatutowakataza waombe, lakini hatutowaruhusu washirikiane. Sije kisha ukasema sisi tumeomba, kwa sababu maombi yao tofautiana na maombi yetu. Tutakwenda Na wanawake huruhusiwa, lakini watu wazima, sio zibinti binti tena kuwe, hakuna tena kuswali swala ya kuomba mvua, swala ya kuomba kutongozana. Muona hata katika mambo ya dini wanawake hutengwa, kila wanawake wakiwa mbali ni bora. Hili ni swala tuna shida nayo, lakini mmeambiwa nyinyi ambao kwamba ma beauty beauty ambao hamwezi kutoka mpaka na makeup, ngojani mwende harusini. Kwenye swala tuwatieni sisi tukamlilie Mungu. Kwa hiyo tutatoka twende sehemu ya nje, lakini sasa haya ni sehemu ambazo kwamba Waislamu watu wakikusanyika hakuna matatizo, lakini kuwa kuna matatizo ni afadhali watu waiswalie msikitini. Maana yake ukaenda makawandani mara mtaitewa marungu tuje si muone mwala nyinyi mmekwenda kumuomba Mungu tutaka mivua na marungu kwa yu. Kwa hiyo ndio hata mkaona sisi pale hapa Shibu tuliswalia hapa hapa, si kwamba suna ni misikitini, suna makawandani, lakini kawandani pengine uulizwe kibali, na wewe mkwenda kumlilia Mungu, lakini uje ulizwe kibali msikitini. Haina haja kibali, maadamu sisi tutaka kumuomba Mungu time yoyote, ruhusa ni yetu sisi wenyewe. Alafu tutatakiwa kwenye hizi siku tatu tutakane misamaha, sio twende tukamwombe Mwenyezi Mungu na kuna watu wameteta, kuna watu wamegombana, kuna watu wamenyang'anyana, kuna watu hawasemi. Nabii Allah Musa, nimalizie, wakati wake yeye alimuomba, walikusanyika kumuomba Mwenyezi Mungu mvua. Siku ya kwanza hakuna kitu, siku ya pili hakuna kitu, siku ya tatu hakuna kitu. Akamwambia, ya Rab, sisi tumetoka kukuomba wewe dua siku tatu, tunataka mvua tunyeshe. Akamwambia, mimi siwezi kuonyesheleza mvua. Asema kwa nini? Akasema fikum namam, katika nyinyi kuna mtu apenda kutoka na maneno ya fulani ya fulani fulani, bwana, ukiwa huko hukusema wewe kadhaa kadhaa kadhaa. Huyu aitwa namam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alisemaje? La yadkhulul jannata namamun, mtongolezaji, mwenye kuchukua maneno ya huyu akayapeleka kwa huyu ili kutia nini? Fitna. Bwana alipandisha, bwana akanena alomroga ni fulani. Kwani alopandisha ni mtume? Si shetani? Wewe humwamini shetani? Leo kuna watu wameteta kwa ujinga wa mtu fulani ati alipandisha. Na ule umuuliza, wewe umetumwa na nani? Natumwa na nti yake. Na huyu akayashika kweli ametumwa na nti yake. Kwani huyu alionena ansema bwana alipanda akasema. Sasa aliopanda ni mtume? Kama alikwambia ni mimi Nabii Musa. Sasa maneno ya kweli. Lakini alopanda shetani, wewe ukamwamini shetani, ukateta na mtu kwa sababu ya mtu tu alipandisha. Kwani akikwambia amepandisha, utaingia motoni? Kweli wewe utajihesabu wa motoni? Akhi, na mamun haingii peponi. Sasa Nabii Allah Musa akawaambia wale, jamani, Mwenyezi Mungu amesema hataki kuiteremsha mvua kwa sababu katika sisi kuna mtu kazi yake nini? Ni kutia fitna. Yule mtiaji fitna anajijua mwenyewe, akasema ya Rab, ikiwa ni mimi sababu nilokuwa ni mimi sababu ya hawa kutopata mvua ni kwa ajili yangu mimi, nimetubia kwako wewe ya Rabbi, wanyeshe waja wako, yani wateremshie mvua. Mvua likashuka. Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Allah Musa, niliwakataza mvua kwa dhambi za mtongeleshaji na nimewanyeshea mvua kwa toba ya nani? Yule toba yake. Nabii Musa akamwambia, ya Rabbi, nipe linki. Nani? Akamwambia, mimi nakataza na mama, alafu mimi niwe na mama? Mimi nakataza watu kuwa na mama, alafu nataka na mimi pia niwe na mama? Sikuambii. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri.